Kituo cha uwekezaji TIC mimi nakifahamu na najua ambako ofisi zao zilipo. Ni kituo ambacho kinasimamia uwekezaji katika taifa letu, na wao kama taasisi ya kusimamia uwekezaji katika taifa letu, nadhani na wao pia wanajitahidi kuhakikisha wanaboresha uwekezaji katika taifa letu kwa njia mbalimbali. Kwa Tanzania tuna fursa nyingi sana, nyingi sana, yani hazielezeki, siwezi kuelezea, katika nyanja mbalimbali, katika utalii, katika kilimo, katika viwanda, maeneo mbalimbali kuna fursa nyingi sana Tanzania. Ni nchi ambayo imebahatika kuwa na fursa nyingi sana, ila wahakikisha zile fursa wanaziweka katika mazingira yaliyo bora na kuwavutia wawekezaji zaidi. Kwenye masuala ya uwekezaji ni masuala muhimu sana kwa taifa lolote lile ambalo linataka kupiga hatua ya kimaendeleo. Kuna uwekezaji unafanyika ambao ni uwekezaji mkubwa sana katika taifa letu. Nadhani kama serikali inajaribu kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji. Kila mwekezaji anaangalia maslahi katika kile ambacho anataka kukiwekeza yeye. Anaangalia maslahi, usalama wa biashara yake, usalama wa eneo husika, ni vitu kama hivyo. Nadhani hamna mwekezaji ambaye anaenda sehemu kuwekeza akaona mambo hayako sawa. Sasa ni kama kutakuwa kuna uwekezaji wa namna hiyo. Kila mwekezaji anataka kuwekeza mazingira yaliyo salama ya uwekezaji. Mazingira ya uwekezaji ni mazuri. Kwa mfano kama sisi Tanzania, sisi ndio ni wenyeji wa upande wa SADC. Na unapozungumzia upande wa SADC kuna fursa nyingi ndani yake. Umeona? Kwa mimi naomba serikali yetu, kwa kuwa sisi ni waandaji wa SADC, wakahakikisha hii fursa ya SADC wanaitumia vizuri, kwa sababu hii fursa inazunguka. Wahakikisha, kwa sababu iko upande wetu, kwa sababu unapozungumzia SADC unazungumzia biashara ambayo inahusiana na nchi ambazo ziko upande wa kusini mwa Afrika, na SADC ina fursa kubwa sana. Kwa nahakikisha naiomba serikali yetu ihakikishe hilo swala inaliweka katika mazingira yaliyo salama na kuwavutia wawekezaji wengi.